Watafarijika. Mathayo sura ya 5 mstari wa 4 anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kwenye kitabu cha Yohana kinasema huzuni yenu Mungu ataigeuza kuwa furaha. Nimewahi kuhubiri somo hili la huzuni na kama miaka 2 iliyopita hapa kwenye madhabahu. Kama si miaka 2 basi miaka 3. Ndiyo muda kidogo. Tunaposema neno huzuni, huzuni ni hali ya namna gani? Huzuni, kuna vitu viwili. Kuna huzuni inayosababishwa na mtu upate huzuni kwa makusudi. Kwa mfano, mtu anakufukuza kazi bila sababu, utapata huzuni, hautahuzunika? Na wewe bado ulikuwa unahitaji nini? Kazi. Unaomba mkopo, mtu anakunyima mkopo bila sababu, vigezo vyote na masharti vimezingatiwa, lakini anashangaa kunyima wewe uliomba milioni 5 na anampa aliyeomba milioni 10. Utahuzunika ama utahuzunika? Huzuni hizi, kuna huzuni ambazo zinasababishwa na watu, lakini kuna huzuni ambayo unaweza kujisababishia wewe mwenyewe. Ongea na mtu. Lakini tatu, kuna huzuni ambayo unaweza kusababishiwa na Mungu. Nne, kuna huzuni unayoweza kusababishiwa na mashetani. Sasa hii ya mashetani iko kitu kimoja na huzuni za watu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumuona ni James anayekuanzia mabaya, kumbe ndani ya James kuna roho ya nani? Ya kishetani. James utagombana na Mwagama, kumbe sio Mwagama, kumbe ndani ya Mwagama sio Mwagama hawa, nazungumza wengine. Haleluya, haleluya. Kumbe ile roho ifanya nini? Imemwingia nini? Ya kishetani. Ongea mtu, uliza jirani yako, umewahi kuhuzunishwa? Wakati mwingine hata kwenye mahusiano unaweza ukawa na huzuni, hata kwenye mahusiano ukahuzunishwa na mpenzi wako unayempenda, au mume wako kipenzi unayempenda, ama mke wako mpenzi unayempenda naye, anaweza kawa sababu ya huzuni kwenye maisha yako, na ukaenda ofisini ukakosa confidence ya kufanya kazi, ukakosa ujasiri wa kufanya nini? Wa kufanya kazi. Unaweza ukawa ni mhubiri kama mimi, ukafika madhabahuni ukajua ukahuzunishwa, ukafika madhabahuni huoni somo la kuhubiri, ukasema tu haleluya, haleluya. Mpaka imani weza sasa, mbona mchungaji hatumuelewi pesa haleluya nyingi kuliko tulivyo mzoea. Kumbe inawezekana yeye kahuzunishwa. Haleluya. Huzuni inaweza ikamjia awe mtume, awe nabii, awe mchungaji, awe shemasi. Inachagua ni njia gani ya kufanya huyo mtu ahuzunike. Huzuni inaweza kujia kwa njia ya magonjwa. Mtu anayeumwa always atakuwa na huzuni kwa sababu ya ugonjwa alionao. Niko na watu walio peke yao. Ugonjwa tu unaweza kuwa ni sababu ya wewe kufanya nini? Ukahuzunisha. Kwa mfano, nimekupata kesi moja. Kuna rafiki yangu mmoja mwanajeshi. Sisi kuna jina pengine namfahamu, mtu mkubwa sana serikalini, ni mjeshi. Alipata nafasi moja ya kwenda, kipindi hicho ilikuwa sio Kongo, ni nchi fulani za Afrika, zilikuwa zina changamoto, na alikuwa naye amechaguliwa kwenye Umoja wa Mataifa ili aweze kwenda. Sasa yeye alikuwa ameathirika, ana HIV. Na kaka yake alikuwa ni kiongozi, akampa pande na kwenda huko sababu kuna hela nyingi. Sema pande, mnanielewa eh? Nengeleko hoyo. Sasa wakati amepewa hiyo fursa, huwa kwenye jeshi unapopata nafasi ukiwa ngazi fulani hivi, unapokwenda mahali na kutoka nchi za nje, huwa na tabia ya kupima. Unazime sana. Lazima ufanye nini? Check up ya afya yako. Sasa vitu vyote, visa, kila kitu safi. Ikawa issue hii. Pita kwenye mashine hii. Ukapimwe. Sasa yule bado siku 4 ananiambia bibi, takiwa niende na natamani niende. Na huyo mama alikuwa ameshazaa.
Mmoja mchanga tu ana miezi 7. Lakini alikuwa tayari mfanyakazi wake amwachie haendi kwenye mission. Sababu yuko ni mission mwa. Ataendaje? Mtu mmoja akamuunganisha akamwambia kuna mchungaji mmoja anaweza kukusaidia. Kilicho nilikuwa Keko Magurumbasi pale. Kaambia nenda kwa mtu Keko wanaita sio Magurumbasi sasa, Keko achana machungwa hapa juu hapa, kweli nimesharudia hapa juu. Keko la Lambada sio Lambada, Lambada. Karibu na barabara ya lami hapa, Keko gorofani hapa maeneo yale. Alipopewa namba akanipigia yule kamanda. Kupigia kumbe ni Mnyakyusa, kuongea Kinyakyusa, unajua tena eh? Ni nani kwa sababu tukaanza kuloga, tukaloga, tukaloga. Kile ninachokijua nikaongea. Akaniambia nimeambiwa wewe unaweza kunisaidia. Nikamwambia mimi siwezi, ila Mungu aliye ndani yangu atakusaidia. Nikisema nitakusaidia mimi kwa siku ukinikuta natembea kwa miguu hutonipa lift. Utasema nilikudanganya. Mimi siwezi, ila Mungu niliyemtumikia yeye ndiye ana uwezo. Akiamua kusaidia atakusaidia. Akiamua asikusaidie hatakusaidia. Na kama una imani kwamba atakusaidia, atakusaidia. Akasema basi namwamini huyo Mungu. Yeye alikuwa kwenye dini fulani kubwa kubwa. Akaja siku moja tukakutana naye. Mazingira aliyonikuta kwenye huduma kipindi hicho Keko ilikuwa ni mazingira ya ajabu sana. Hata watu wenyewe ukimwangalia mchungaji na mazingira unasema, hapa kuna upako kweli hapa. Unajua wakati mwingine mazingira yanaweza kunyima upako eh. Ndio maana napenda kanisani washirika wangu wote Mungu ikifika ibada siku za ibada unapendeza. Kwa sababu kupendeza sio dhambi. Usisubiri Christmas na siku ya kuzikwa ndio uvae vizuri. Maana wengine wanasubiri siku kisha kufa ndio kupendeza. Hawataki hapa. Hapa nimemkwaza mtu. Yaani ukisha kufa ndio uvishwe suti unajisikia raha na uioni suti iliyovishwa. Kipi bora, uvae suti kama hujazikwa au usubiri uzikwe ndio upendezeshe? Uulize jirani, unasubiri nini wewe? Sijamaanisha suti ni suti, tunamaanisha kupendeza always. Yaani kupendeza siku zote. Bwana asifiwe sana. Si lazima suti, unaweza kuwa smart lakini haujavaa suti lakini uko nini? Uko smart. Leo kamanda alipokuja, alipofika mazingira kabla hajanena ofisini akabidi ampigie simu aliyemwelekeza. Akamwambia, mchungaji mwenyewe mbona kipindi hicho nilikuwa mwembamba sana kuliko hapa nilipo leo. Hapa nimenenepa kidogo. Washirika wa Karimeli wamenenepesha. Hapa nimenenepa. Kwani dhambi kanisa sio kweli? Sasa nilikuwa kembamba, alafu nilikuwa kipindi nimetoka tu kuacha kazi bandarini. Nimeacha kazi, nimekaa miezi 9 hivi ya bila mshahara, nilipitia kipindi kigumu sana, kigumu mno. Nishazoea kumiliki kupata kila mwezi 1,500,000 kila mwezi, alafu inakatika. Mungu anakuambia acha, unakuta maisha ulishazoea kuna ATM kako CRDB unakaingiza tu kuna alafu kanatema hela. Bwana asifiwe sana. Walionikuta katika ninatumika alafu kuna ATM wananifahamu hapo kanisani wapo. Pastor Philip alinikuta ajaja leo. Na kina Grace, kina nani, Jessica, kina Josephine na wengine. Bwana asifiwe sana. Sasa kipindi kile kikapita nikawa kembamba. Kuja pale alipokuja akanikuta, huyu ndio mchungaji kweli? Hapa hamna kitu hapa. Aliyeongea kwenye simu na aliyekuja kuniona uso kwa uso akasema huyu. Akaja pale akasema samahani, namuulizia Nabii Enock. Nikamwambia ndio mimi. Wewe yeye ni Mnyakyusa, ndio mimi. Akasema wewe, nikamwambia ndio. Mbona sauti ilikuwa kama ni mzee mzito naongea naye? Mbona kwenye macho yake? Nikamwambia ndio mimi. Alikuwa ni shida kunielewa sana kwa sababu hakuwahi kuniona yule kamanda. Bwana asifiwe sana. Yule kamanda tukaongea naye mambo mengi sana. Nakumbuka ndio mwanzo wa kupata ufunuo wa lile somo la kukomesha chanzo cha matatizo. Kama unakumbuka somo hilo, juzi kati tulijifunza hapa na tukatoa sadaka.
Ndio mwanzo wa kupata ufunuo Mungu ambao alikuwa amenipa. Mtu mshirika wa kwanza kumhubiria ile somo alikuwa ni kamanda. Kukomesha chanzo cha matatizo. Nikamwambia Mungu alipofunua, nikamfunulia. Nikamwambia huyu jamaa alikuwa na hatia kabisa. Taifa zima lilijua Daudi ana nini? Ana hatia. Lakini alipomtolea Mungu sadaka ya kukomesha chanzo cha matatizo, ile tatizo lako sababu alitoa kwa imani likakoma. Kuja akaniangalia akasema, nilikuwa kwa sababu jamaa sitomsahau. Yule dada yule sitamsahau. Alikuwa na dharau fulani hivi. Kwenye simu alikuwa na heshima. Uso kwa uso aliponiona dharau ilikuwa nyingi. Sijui yuko wapi sasa hivi. Sababu kakake amestaafu, itakuwa ni amestaafu. Bwana asifiwe sana. Wakati naongea naye akaniambia, sasa unataka nikupe hela mchungaji? Nikamwambia hapana, sihitaji hela yako. Ninachokwambia Mungu anataka ukomeshe chanzo cha nini? Cha matatizo. Ukikikomesha chanzo cha matatizo, hata kama utapima itaonekana ipo, lakini utakapokwenda kwenye zile mashine haitaonekana. Yaani watakuangalia, watakuona bwana huyu alielewa, vipimo vieleweki, hebu nenda kwanza, ukirudi utakuja kupima. Akasema, nikamwambia hivyo. Akasema, kwa hiyo unataka nikupe shilingi ngapi? Nikamwambia hapana, sihitaji hela yako. Mimi nimeacha hela ambazo kila mwezi niko napokea. Tena mshahara wangu inawezekana ni mkubwa kuliko wa kwako wa serikali.